Haya ni mambo sita muhimu unayopaswa kuyafahamu wewe ambaye hutegemei wazazi. Namba 1, fahamu kwamba umeamua kujipambania mwenyewe bila backup ya wazazi wako, hivyo usijishindanishe na wanaotegemea wazazi, watakurudisha nyuma kimaisha. Namba 2, usitegemee bahati, tegemea juhudi zako mwenyewe, kwa sababu miujiza au bahati zimo ndani ya juhudi zako. Usije ukalala ukaota kuna mtu atakuwa anakuletea chakula au pesa. Namba 3, funguka. Hakuna kukuuliza kama umekula, hivyo elewa kwamba shida zako hutakiwi kushirikisha kwa watu. Umeshakuwa mkubwa wewe, ukilala njaa ni wewe na roho yako. Acha kulialia kwa mama, maana utu uzima unaanzia hapo. Namba 4, elewa kuna kupata na kukosa. Leo una kazi, kesho hauna. Ndio utakosa leo, kula, ila kesho utapata, kwa sababu matatizo hayana ratiba, ila Mungu hamwachi mja wake ateseke siku zote. Namba 5, tambua kuwa umri unavyozidi kwenda bila mafanikio sio dhambi, ila wale unaotamani wayaone mafanikio yako wanaweza wasiwepo kipindi ambacho umefanikiwa. Hivyo usiridhike na maisha ya geto, pambana, uwahi ingali wapo hai. Namba 6, pesa ni Mungu wa pili. Ukiwa hauna hauonekani. Ukishaondoka kwa wazazi utagundua kitu kimoja: pesa inakupa heshima hata kama hujasoma. Ukiwa hauna hautafutwi. Ukipata sasa, kila wakati simu zinaita. Na nikukumbushe kuwa utakuwa na mipango mingi sana ikiwa hauna hela, ila mipango yote ulionayo itafutika pale tu utakaposhika pesa, kisha mipango itarudi baada ya kumaliza pesa zote. Kwa misanuo na madini yote ni hapa hapa. Shusha komenti yako nami nitazisoma. Usiache kusubscribe, kulike, weka alama ya kengele ili usipitwe na kazi zetu. Chao chao.